Je, ni halali kipi kirushwe mtandaoni?
Mhm.
Mapicha picha ya ovyo ama kitu kinachojenga?
Mm. Kitu kinachojenga mama.
Mimi nadhani labda makalio makubwa.
Hey, tena eti.
Yaani katika vyote ulivyochagua, ukachagua hivyo.
Mbona ndo vinavyoangaliwa sana?
Jamani, mi naona ni bora tukaangalia vitu vya kuzalisha, vya uzalishaji.
Amina. Mhm.
Achana na huyu anayesema huyu, kwa sababu wako wengi wanaoongea amewasemea ila.
Mm. Mm.
Lakini mi naona vitu vya uzalishaji ni muhimu sana, kwa sababu ukijikeep busy kiakili.
Na ukiwauliza watakwambia kwamba vile ni uzalishaji.
Uzalishaji sasa sio wa kimtandao tu, fedha mtu anapata kimtandao, lakini anaharibika kichwa.
Sio kichwa hadi maisha yanaharibikiwa.
Nehe, kumbe unajua.
Mm.
Kumbe ni vizuri ukiwa busy na kazi, hautawaza mawazo mabaya.
Ndiyo, ni kweli.
Mawazo mabaya yanakuja kwa sababu hauna kazi.
Haujawa bize na mambo ya muhimu.
Ajira za sasa ni kupigania cheo chako, kazi yako, au cheo cha bosi wako au cha wafanyakazi wenzio,
Mm.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Kweli, kweli,
au nafasi za ajira na kazi ulizonazo, ndio ajira.
kweli, kweli.
Lakini ajira ya Biblia, kazi iliyotajwa kwenye Biblia, popote ulipo lazima uangalie asiumie mtu.
Amen.
Nisiumie mimi na asiumie mtu.
Ndio, ni sahihi sana.
Ndiyo, ndiyo.
Nibishie, nikatalie. Sema wewe ni Mpentekoste, kanisa lenu ni zuri au la. Ile ndo nimeshaandika kitabu na ndio imetoka hiyo.
Amen.
Mm. Nisiumie, nisikuumize.
Ni vigumu sana makundi yote niliyotaja kuiona pepo ama kuingia mbinguni.
Usiniumize.
Mchungaji, mimi nitaingia. Mimi ni mtakatifu.
Wanajua unaingia mbingu ya Morogoro.
Utakatifu wenyewe hujui.
Ndio.
Utakatifu ndio huo, mpende jirani yako kama nafsi.